Fursa hii kuweza kumkaribisha dada huyu ambaye ni kipenzi cha wengi kutoka kule Kakamega, Winfred Asiko Abuti. Yeye amekuja hapa kwa ajili ya kuhimiza ama kuwatangazia vijana, anaanzisha kombe lake la soka baada ya corona, na vile vile kusaka vipaji, ama kombe lile litatumika kusaka vipaji kwa ajili ya vipaji vile kukuzwa na kufikia katika zile timu ambazo mara nyingi zinakuwa ni zinasajili wachezaji na kuwalipa. Karibu sana katika Zilizala Viwanjani dada yetu. Unasikiaje hatimaye kufika hapa leo na kutangaza ama kupata jukwaa la kuzungumza na vijana wako kutoka Kakamega?
Kwanza kabisa ningependa kukupa shukrani ya kunipa nafasi hii ya kukua hapa.
Karibu.
Kwa majina naitwa Winfred Asiko Abuti. Mimi ni mwelekezi wa vijana hapa Nairobi na pia kule Kakamega. Na nimefurahia sana kufika hapa leo.
Naam, ligi hii itafanyika Kakamega na sio Nairobi.
Naam.
Kwa nini umeamua kwanza tuingie mashinani haswa?
Naam. Kwa sababu nimeona kwamba pale mashinani tunahitaji kukuza talanta za vijana. Kwa hivyo talanta mingi pale mashinani zimekuwa na shida mingi kidogo.
Kutambulika.
Naam.
Ndio. Na kombe hili utakuwa unalitaji vile
Litakuwa linaitwa Winfred Asiko Abuti Golden Cup.
Golden Cup, kombe la dhahabu lile.
Naam. Kombe la dhahabu, naam.
Niambie unapanga kuanza lini na watashiriki vijana katika umri ama kutakuwa hakuna vikwazo juu ya umri?
Hakuna vikwazo vya umri. Na ili finals zitafanyika pale Disemba. Na tutakuwa na michujo ya michuano ya hizo timu ambazo zitakuja zishiriki katika ili kombe.
Ndio, kutakuwa kuna mchujo kwanza.
Naam.
Lakini je, huoni kwamba janga hili la corona kwa hivi sasa huenda likavuruga na kutibua maandalizi yako?
Kwanza kabisa limeshaharibu kwa sababu tulikuwa na mikakati ambayo tulikuwa tumeshaanza kupanga. Kwa hivyo corona imetuletea shida mingi sana, lakini tunatumai kwamba mambo yatakuja yawe sawa. Naam.
Na mnatarajia kurejea tarehe gani vile? Maanake tunajua hata BBI lile rege pia lilisimamishwa. Utasubiri mpaka litakaporejea ama wewe mipango yako unaipanga vipi?
Naonelea kwamba ikilegeza kidogo, lockdown ikitolewa, pia kafi itolewe, tutaenda pale Kakamega na tuanze mikakati yetu kwa sababu tushajipanga, na hili ni jambo langu la kibinafsi ambalo nimejitolea kwa sababu nahitaji kuhimiza vijana na nahitaji kukuza vijana talanta zao. Naam.
Umegusia pale kuhusiana na Kakamega kuwa ni chimbuko hili la vipaji vya soka hapa nchini Kenya. Kuna wachezaji maarufu kina Mulama, kina Dennis Oliech na wengine wengi wametokea katika sehemu zile. Je, ni mojawapo ya sababu umeona kwamba itakuwa rahisi wewe kupata vipaji kutoka Kakamega ama umezingatia jambo gani zaidi?
Nikienda pale, nimekuwa pale kwa shule za msingi na high school, nimekuwa nikisaidia vijana kidogo kutoa uniforms, kusaidia tu ili hizi teams ambazo zinaendeleza pale ziwe sawa. Lakini sasa hivi nimeonelea ni vizuri sasa nikiwa na hili kombe litakuja kupata kila mtu pale na kila mtu atakuja kushiriki.
Ndio.
Naam.
Tukija tutakuja zungumzia namna ambavyo vijana je wanapata mafanikio kutokana na ligi kama hizi, zile ndoto zao mnazifanikisha, labda kuwatoa pale na kuwafikisha katika sehemu ambazo zitakuwa ni za kuridhisha, pamoja na mchanganyiko wa soka wakiwa shule.